الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, na kumtakia rehema na amani kipenzi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuwahusia wenzangu kuyafanyia kazi yale ambayo tumeagizwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo haitakuwa mbali na Surat Al-Imran, lakini kwenye aya ya 30 insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika sura hiyo aya 30, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wama 'amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu abadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Aya hii ndugu zangu, anwani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kututaka tuwe na tahadhari na matendo yetu. Kila mmoja anapolifanya jambo awe na tahadhari nalo, lakini pia aangalie akibatahu, faida na mwisho analolifanya itakuwa ni kitu gani. Ndugu zangu, nimependelea kuileta aya hii kwa sababu kuna watu wengi baada ya kufanya jambo baadaye ndo wanakuja sasa anajuta. Kama tunavyofahamu, mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa maisha ya aina mbili ambayo atajisikia yuko katika raha, maisha ya dunia na maisha ya baadaye. Lakini maisha haya mwanadamu anapita kwenye misukosuko mikubwa, ana Anayafanya na ana mabaya anayofanya. Mazuri atasifiwa na watu wenzie, lakini pia hata Allah Subhanahu wa Ta'ala atampenda. Lakini mabaya atachukiwa na watu, atadharaulika. Sasa nimeonelea tuisome aya hii kwa ajili ya kila mmoja wetu awe na tahadhari na matendo yake. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza tabia za mwanadamu. Mwanadamu ana matendo ya aina mbili, ima atafanya zuri au atafanya baya, havuki katika haya mawili kama tulivyoeleza. Sasa haya matendo unapofanya katika hii dunia, Mwenyezi Mungu anatuambia kuna siku yatakuja kuhudhurishwa mbele yako, yataletwa pale, unayaona kama unavyoniona mie, unayatazama kama unavyonitazama. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema min khairin, lolote lililokuwa la kheri, na kheri ni mlango mpana unaofungua milango yote, dogo linaingia na kubwa linaingia. Wala msijidharau kwa jambo dogo unalolifanya. Wala tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin au biwajhin taliq. Ni kitu ambacho wewe unaweza kuona ni kitu kidogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usidharau jema japo kidogo, hata ile umeonana au umekutana na rafiki yako kwa uso mkunjufu, inaitwa khair maruf. Siku ya Kiyama tajiduhu muhdara, litaletwa hilo. Mwenyezi Mungu ajalie matendo yetu yawe mazuri. Lakini wama amilat min su'i, na lile baya ulilokuwa umelifanya duniani, Mwenyezi Mungu hapa akanyamaza, hakusema tena muhdara, kwa sababu kuyarudia rudia mabaya si vizuri. Akanyamaza, wama amilat min su'i, na lile baya alilolifanya au lililofanywa na nafsi litakuwa muhdara, litaletwa pale. Kwa hiyo ndugu zangu, tuishi katika dunia hii, tuwe na tahadhari na matendo yetu, kwa sababu ipo siku yote haya tunayoyafanya yatahudhurishwa pamoja. Waman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema muhdara, yatafikishwa pale, lakini kufikishwa sio kulipwa. Uliswali, ulitoa zaka, ulitoa sadaqa, ulimtukana mtu, ulimdhulumu mtu, ulimpiga mtu, muhdara, malipo yake ninyi mnajua hakuna mtu kwanza atakayelipwa matendo yake, ima yawe ya kheri au ya shari, Isipokuwa baada ya kupitishwa ile hadithi ya al-muflis. Ikishapita hadithi ile ya al-muflis, ya mtu aliyefilisika, hapo sasa ndipo unakuja unalipwa yale matendo yako. Kama mazuri, alhamdulillah, unaingia katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni mabaya, fala talumanna illa nafsa, usimlaumu yeyote, jilaumu nafsi yako ulizembea. Yawma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Hapa ndipo pabaya, hapa ndipo pahala ambapo unatakiwa uwe makini napo. Haipendezi mwanadamu ima kidunia au kiakhera, unafanya jambo alafu baadaye likugeuke liwe lina madhara kwako, inakuwa wewe haujajitambua, haujajitambua. Leo katika dunia yetu kuna watu wengi wamejuta baada ya matendo yao. Kuna mtu mmoja alikuwa mvuta sana sigara, alikuwa anavuta sana sigara, na bahati mbaya kuna baadhi ya watu wako mitaani wanakuambia sigara makuruhu, makuruhu. Sasa lile neno makuruhu linawafanya watu wengine wafanye sigara kana kwamba ni sahihi. Yule bwana akapatwa na kansa ya koo. Baadaye sasa alipopatwa na maradhi, anakuja anasikitika na kujuta, la, ningejua hata nisingekuwa ninavuta sigara. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, anatamani kwamba lile tendo lake baya alilolifanya basi lingekuwa mbali naye, kungekuwa na mwanya mpana sana hapa, liko mbali na yeye. Wakati alipokuwa analifanya alikuwa na furahi. Leo kuna wazinifu wangapi ndugu zangu? Faida ya zinaa wamepatwa na maradhi ya ukimwi, wapo. Na baada ya maradhi yale sasa ndio mtu anajuta, anajua madhara ya zinaa, kumbe zinaa ni mbaya, anasikitika. Kuna mtu mmoja yeye alisikitika, sasa hivi anaumwa maradhi ya sukari. Sukari inamsumbua sana, lakini chanzo chake yeye alikuwa anapenda sana kunywa soda. Alikuwa katika nchi za kigeni huko, joto linapokuwa kali sana, basi yeye hupoza koo lake kwa soda. Yeye alikuwa anaona kwamba anaburudika, ni fahari kwake yeye. Lakini hivi sasa tunavyozungumza ni mgonjwa wa sukari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema soda ile niliyokuwa nikinywa ndiyo iliyosababishia maradhi haya, kwa sababu alikuwa anakunywa sana sukari. Yawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, lakini ndio haiwezekani. Sasa haya yatatukuta hata siku ya Kiyama. Unaambiwa husikii, unaelezwa huelezeki, unakatazwa hukataziki. Sasa kuna siku utakuja kuyaona haya. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema Yawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Umeshazini sana, umefanya uliyoyafanya duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea mizigo yako. Bwana, ile kazi uliyokuwa ukifanya mimi nilikuwa naikusanya. Yaani yeye kazi yake Mwenyezi Mungu kutukusanyia mizigo yetu, anaikusanya. Siku ikifika, haya zigo lako hili hapa la shari, wewe bwana, zigo lako hili hapa la kheri, unahangaika nalo. Sasa ukiliona zigo lako baya, wenzio na mizigo mizuri, unatamani ule mzigo wako ungesogeza kule, usiwe karibu na wewe, kwa sababu unajua hapa matokeo yake kinachofuatwa ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wake wema. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alladhi balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawm ad-din, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ninapenda kuihusia nafsi yangu, lakini pia nanyi kuwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Anamalizia kipande cha mwisho kabisa kuonesha huruma yake, namna gani Allah anavyotupenda sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hapendi kumuona Muislamu hatofurahi siku ya Kiyama Muislamu anaburuzwa anapelekwa motoni. Kwa kweli hili litamhuzunisha sana. Anasema wayuhadhirukumullahu nafsahu, Mwenyezi Mungu anawahadharisheni yeye mwenyewe, anawapeni tahadhari mapema, usije ukakutana naye mbele ukasema mbona sijaambiwa. Yuhadhirukumullahu nafsa, tendo hili hakumwachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalishikilia mwenyewe. Yuhadhirukumullahu nafsa. Na sisi pia tunawatahadharisha ndugu zetu. Leo dunia imeharibika, dunia ina matatizo mengi, maadui hawatutakii kheri sisi. Yuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Ndugu yangu, ukimkuta mtu anakuambia hiki kibaya, fanya hiki, huyo mtu anakupenda. Huyo mtu Ni rafiki yako huyo. Hata kama nafsi yako itakuwa inauma, mbona ananiambia hivi? Wewe chukulia kwamba huyu mtu ni wa kheri. Yuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Ndugu zangu, tulitoa mifano ya watu ambao wanaojuta baada ya matendo yao, na ndio maudhui ya hotuba yetu ya leo, kuwa na tahadhari na matendo yako kabla ya matokeo ya hayo unayoyafanya. Leo ukitembea mitaani, madukani humu, utakutana na vinywaji vya aina mbalimbali. Tena imekuwa ni mtindo wa sasa hivi, hivyo vinywaji ndio vinapata nguvu sana kuliko hata vile vya zamani. Kila duka utakapopita utakutana na energy, si utakutana na kinywaji gani, na kila mtu anajiona kwamba ili achangamshe mwili wake basi atumie energy. Mimi sijui, na zingine ukizitazama tu rangi yake pombe kusha kazi. Wayuhadhirukumullahu nafsahu. Leo wajenzi, mtu hafanyi kazi yake kabla hajatumia energy. Akishajiona amechokachoka, wengine kama juzi nilimkuta mama mmoja, yeye ni mama ntilie, ametoka kupika akachukua energy anakunywa. Yeye mwenyewe anaona kwamba anatengeneza mwili wake, kumbe anajiumiza. Wayuhadhirukumullahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Tuwe na tahadhari na vinywaji tunavyokula. Sio vyote vimetengenezwa wewe unazolea zolea tu, hapana, vitakuja kutuharibia mazingira yetu baadaye, hasa watoto wa kiume, haswa vijana wa kiume. Mtaharibikiwa, mtashindwa kufanya kazi zenu vizuri. Mnatarajia kuoa, inafika siku umeoa mke ndani, mnatazamana mpaka upate energy ndio uongeze nguvu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa anakula unga, baadaye wakapata na wale watu wa kumsihi acha, akaingizwa kwenye misidoli si kitu gani mnajua nyinyi. Alipoingizwa kule akawa anakula vizuri, lakini kumbe ile dawa namna ilivyo, ukishatumia ile hutakiwi tena kuongezwa kitu kingine ambacho ni kikali. Yeye alikunywa ile, alipofika jioni akajaza na pombe, alipolala hakuamka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana huruma sana kwa waja wake, na sisi tunayaongea haya ndugu zangu, tunawapa tahadhari. Si kila unachokiona na kikawa kitamu basi wewe unatakiwa ukitumie, baadaye utakuja kujuta kwa nini ulikitumia kitu hiko. Ndugu zangu, turudi katika mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu umetuelekeza vitu vingi vizuri. Uislamu umetuelekeza namna gani Muislamu ale, unakula nini na unakula kulaje. Uislamu umetuelekeza. Halafu ilikuwa vizuri vinywaji kama hivi kwa Muislamu kuviuza haipendezi, Haipendezi kabisa kwa Muislamu kuviuza vitu kama hivi, kwa sababu bado unaliongeza lile soko la matatizo. Anakuja Muislamu mwenzako ananunua na wewe unamuuzia. Bahati mbaya kwenye maduka ya Kiislamu unaweza ukakuta hata pombe zipo. Pombe hii pombe Muislamu anaiuza dukani kwake, na mwingine anaswali, lakini pombe ipo dukani anamuuzia Muislamu mwenzie. Ndugu zangu, turudi kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.